يا ريح نسيمي وغبوبنا وبلغ سلامي على أحمد. مرحبا، اللهم صل على أحمد وآله وصحبه لهم سرمدا. مرحبا، وقل من محبي وعبيدك وأرسلهما يسود الندى. مرحبا، اللهم صل على أحمد وآله وصحبه لهم سرمدا. مرحبا، وقل لماذا وآله وصحبه لهم سرمدا، وصحبه لهم سرمدا. مرحبا، ربي عليم وهو قادر لمن شاء ويحيي كما قد بدا. مرحبا، اللهم صل على أحمد وآله وصحبه لهم. مرحبا، فلا تقطع منه رحمة وسله وتطاع. مرحبا، اللهم صل على أحمد وآله وصحبه مرحبا، وآله وصحبه لهم سرمدا. مرحبا، وآله وصحبه لهم سرمدا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Sayyid Jafar, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Sheikh Muhammad Mbega, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa, Mheshimiwa viongozi wote wa mkoa, kaka yetu Sheikh Shaban Salum, tunakuomba uje mbele hapa, imamu wa msikiti mkuu wa Ijumaa na mwenyekiti wa maimamu wa Tabora, na Sheikh wetu wa kata hii ya Kalunde, walimu wetu wa madrasa, wanafunzi pamoja na wote ambao tulihudhuria, tuseme itifaki imezingatiwa. Kwa hakika maeneo kama haya si ya kusema, kuna sehemu tatu za kusema. Sehemu ya kwanza msikiti wa Ibadhi, muhadhara wa leo, na sehemu ya pili msikiti wa Ijumaa jioni ya leo, na sehemu ya tatu ni katika maulidi ya Haji. Sehemu zote hizi tunapita, Mheshimiwa Sayyid, kwa ajili ya kutia baraka na kutaka dua zako ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika kile ambacho kinachoendelea. Eneo hili tuko hapa ni eneo ambalo linamilikiwa na Markaz Jailani. Markaz Jailani ni taasisi ambayo imeundwa hivi karibuni, lakini manba yake, chimbuko lake lina muda mrefu zaidi ya miaka 70, ambalo limezaliwa na Zawia Kuu Al-Qadiria. Haya mazawia yote hapa, basi kuna kitu kinaitwa Zawia Kuu Al-Qadiria. Ulikuja mwaka juzi au mwaka majuzi na Sheikh Kabeke, mlikuwa mnapita ukaja kutabaruku pale katika madrasa yetu ya Al-Qadiria. Kwa hiyo sasa madrasa ile markazi yake au taasisi yake ndio hiyo inaitwa Jailani, ambayo makao makuu ni hapa Tabora, lakini pia Dar es Salaam yako makao mengine makuu kule, na kule kuna markazi kubwa ambayo kuna shule na kuna madrasa na kuna msikiti mkubwa na vitu vingine vinaendelea kule. Na hapa Tabora tuko pale Zawia Kuu, lakini huu ni uwanja ambao umepangwa kwa ajili ya kujengwa shule na msikiti mkubwa pamoja na mabweni ya watoto. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba tunapanua wigo kutoka pale sehemu ya kujificha na kuja hapa. Hapa ni uwanja usiopungua takriban hekari 4 ambazo ziko hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yote haya yatakamilika.
Lakini msimamizi mkuu na khalifa mkuu wa jambo hili tunaye kijana wetu kweli ni mujahid, mujahid kabir, amefanya vitu vikubwa na anaendelea kufanya vitu vikubwa. Anaitwa Khalifa Mwinyi Harun, ambaye yeye makazi yake ni Dar es Salaam, lakini kila wakati huwa anakuja kwa sababu chimbuko la markazi hii na tarika hii ni hapa Tabora, na yeye ndo anafanya kazi zote hizi bila kumchangisha mtu, bila nini. Inshallah Mwenyezi Mungu ambarikie na amlipe kila la kheri. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa, ufanye dua, Allah subhanahu wa ta'ala afanye wepesi. Ujenzi umeanza, usafi umeanza, na muda wote ujenzi utaanza. Basi ufanyie dua uwanja huu, lakini pia umfanyie dua na huyu kijana wako, kijana wetu Bwana Harun Mwinyi Harun, ili Mwenyezi Mungu amnawirishe na amfungulie mambo yake yawe mazuri zaidi. Na markazi hii inaendeshwa na wanafunzi wetu. Naye Ustadhi Sengo, sogea hapa. Huyu ni mwanafunzi wangu kuanzia alipo mpaka hapo alipo. Jana akatusomea Qur'an kwa shekhe wa mkoa, umemsikia. Lakini Ustadhi Ali, sogea hapa. Huyu pia ni mwanafunzi wangu ambaye ndio wanaendesha pale markaz, na mimi nipo kama mkuu wao na wasimamia katika kuendesha katika shughuli zote za kitarika. Ndio shekhe nimesimama pale kwa ajili ya kuendeleza mambo yote ya kitarika na mambo ya maendeleo ya hapa. Lakini tunayo Ustadhi Abubakar kwa huyu ndio ustadhi wao mdogo ambaye anaendesha pale kuwafundisha vijana wetu. Huyu ni mkondoa huyu, tulimleta ili aweze kusaidia pale juu ya harakati. Basi nafikiri tunakuomba dua yako na baraka yako ili jambo liweze kuwa zuri zaidi hapo. Tafadhali mashukuru, karibu sana.
بنية التيسير وقبول الحاجة نختم بها على حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن في قلوب. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب البيت باقي البيت سلبنا هذا المكان. اللهم رب البيت باقي أهل البيت سلبنا هذا المكان. اللهم رب البيت باقي أهل البيت سلبنا هذا المكان. اللهم يا من وفق الخير خير وأنعم عليه، وفقنا الخير وإنا عليه. اللهم وفق خير وأنعم عليه، وفقنا الخير عليه. اللهم وفق خير خير وأنعم عليه، وفقنا الخير عليه. اللهم سلام ما نريد ونجنا ما نخاف فاتك لطيف. اللهم لا سهل إلا ما جئته سهل وأنت تجعل زيت سهل، فاجعل أمورنا كلها سهل، فاجعل أمورنا كلها سهل، فاجعل أمورنا كلها سهل. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الخيار ومفتاح باب الأسرار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الخيار عدد أفضاله برحمة الرحمن. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لله رب العالمين.
Inshallah tunaelekea sasa kwenye msikiti wa ndugu zetu wa Iswat hapo juu hapo, itakuwa ziara yetu ya mwisho. Baada ya hapo tunakwenda msikiti wa Ibada. Kwa hiyo wale ambao
Rashid, umekuja gari? Na basi. Kama unataka.
الله يا من الله بمالك
فجود بمالك يا مناني يا مناني يا مناني
الله بمالك
فجود بمالك يا مناني Ya Manani, ya Manani.
ومريدهم وطيبها وشطها وغاني بمالك.
أجود بمالك يا مناني، يا مناني، يا مناني.
بمالك.
أجود بمالك يا مناني، يا مناني.
أنا أحتاج لمالك، أنا
أجود بمالك.
مولانا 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 مولانا.